Ama kweli msaliti ana doa. Acha nicheke kidogo. Wanakwambia tenda wema nenda zako. Alikiba amefanya awatendee wema madogo zake wawili ambaye Official K na Cheed, kwa sababu wameamua wamkimbie waende kwa Konde Gang. Tunajua Harmonize zimesikika tetesi kwamba anataka wachukue hawa vijana wawili wa Official Alikiba ambao wametamba kwa ngoma zao nyingi kibao kama Gubu, tumeona zimetamba sana na wameamua kusepa pale kwa sababu ya ushawishi mwingi. Diva tumeona ameingilia kati ushawishi. Diva amekuja kugombana na Clouds, wameleteana chafu mpaka kusema amefukuzwa, ameomba msamaha mpaka amerudishwa pale Clouds FM. Tumekuja kuona ni ule ule usumbufu tu ya meneja wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Mjerumani ambaye ni mdada. Tunajua amefunguka maneno mengi kuhusu ukweli wa Official Kills na mwenzake Cheed kwamba wametoka pale King Music wanakuja Konde Gang. Amesema kwamba hizi tetesi zinazoenea zinaweza zikawa za kweli kwa sababu wapo kwenye mpango ambao unaweza ukakamilika hivi karibuni, kwa sababu hawezi kutoka sehemu moja wakatambulishwa kwenye lebo nyingine, lazima watulie aidha mwaka mmoja ili watoke. Kama tunavyojua lebo nyingi za hapa Bongo waga zinapenda kumsikilizia msanii kwanza, zimsome tabia, zimjue mwenendo wake na aandike nyimbo kama 100 ndo amini kama ni msanii mzuri na msanii anafanya vizuri. Kwa hiyo ndo ambacho yani Official Killy na Official Cheed ndo wanasubiria pale Konde Gang kama mwaka mmoja ndo wasainiwe pale Konde Gang. Kwa hiyo tusubirie, tusiwe na haraka sana, kwa sababu tunajua msanii Harmonize yuko moto sana. Watu wengi wanamdisi kwamba amekuja na mafanikio ya ghafla sana na mafanikio yake yamekuwa ya juu. Watu wengi hawaamini wanachokiona kwa sababu Harmonize amekuwa ni msanii mwenye ndoto nyingi, mfanya harakati, anajitahidi kupenyeza upendo, na ameongelea kuhusu msanii wao mpya ambaye anafahamika kwa jina la Ibraah. Ibraah tunajua ni msanii ambaye amesainiwa pale Konde Gang Music Worldwide, official msanii wa kwanza wa Harmonize ambaye amemtoa kwa mikono yake mwenyewe. Tunajua Harmonize alisema kwamba siku hizi anakuja na misaada kwa sababu wanakwambia ukifanikiwa wewe basi acha ndugu zako wa karibu, marafiki zako wa karibu wote watafanikiwa. Kwa hiyo tuamini katika ndoto, tuamini kusapotiana, na tumeona Harmonize wananchi fans wake wanamsapoti na Diamond Platnumz wanamsapoti, naye amemzindua msanii wake mpya ambaye anafahamika kwa jina la Zuchu ambaye anatamba kwa sasa na anakimbiza sana Afrika nzima imemjua, yani utambulisho wa Official Zuchu umekuwa mkubwa. Diamond Platnumz tunampa big up, mtu mzima Rayvanny Boy, Mbeya Boy, big up sana kwa kufanya kazi nzuri. Usisahau kusubscribe chini ya video hii. Harmonize ametisha. Yeah.